Ni siku nyingine tena Mola ametujalia na tunakutana hapa katika Machweo ya KTS. Imekuwa ni wiki ya msimu wa Krismasi na matukio mchanganyiko ya kusisimua na kutia hofu. Ni wiki hii tu ambayo Nkaissery ameapishwa kuwa waziri wa usalama na masuala ya ndani, huku duru zetu zikiarifu kuwa huenda Joseph Ole Lenku akateuliwa na serikali katika cheo tofauti. Ajali za barabarani pia zilikithiri nchini ingawa kwa kiwango cha chini. Zingine za kutia hofu ni kuwa Karanja alipoteza uhai siku ya Krismasi. Iwapo umestaajabu, Karanja ni mnyama aina ya kifaru aliyekufa akiwa na miaka 43 huko Mara. Karanja ndiye kifaru aliyekuwa mkongwe zaidi katika mbuga ya Mara. Na tukielekea katika meza yetu ya habari ni kuwa huku watahiniwa wa darasa la 8 wakisubiri matokeo yao, la kusikitisha ni kuwa wanafunzi huenda wasifungue shule mwaka ujao kufuatia mgomo utarajiwa wa walimu. Na kwenye spoti, Patrick Oboya arejea nchini baada ya kukosa majaribio ya usajili na timu ya Vietnam. Mtazamaji, ni Jumamosi ya mwisho wa mwaka huu mkongwe wa 2014, nikitumai u buheri wa afya. Karibu kwa habari zetu. Mimi ni Dianah Cheruto. Walimu kupitia chama chao KNUT wametangaza mgomo kuanzia tarehe 5 Januari mwaka ujao. Hata hivyo, wameipatia serikali makataa ya siku 7 kuanzia Disemba 29 hadi hiyo Januari 5 kushughulikia suala la mishahara ya walimu. Mwanahabari wetu David Madheri alihudhuria kikao kilichofanyika katika afisi za KNUT na hii hapa taarifa yake. Mtazamaji, ni dhahiri kuwa kuhusisha jamii kwa mipango ya miradi na kuwajibika kwa viongozi ndiyo nguzo kuu ya kumaliza umaskini na kubadilisha kabisa jinsi watu wanavyoishi humu nchini. Tangu kuanzishwa kwa hazina ya maendeleo ya CDF, jamii imejipatia elimu, maji, huduma ya afya na kuboreshwa kwa barabara mashinani. Huu ndio msingi ambao mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri ameweza kuendesha miradi katika eneo bunge lake. Tazama. Mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 19 anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kisumu kwa kujidai kuwa yeye ni Nabii David Owuor na kuwalaghai watu pesa. Akihutubia waandishi wa habari kule Kisumu hii leo, mchungaji mmoja wa kanisa hilo Gilbert Kimtai amesema kuwa mshukiwa huyo kwa jina Kennedy Ochieng Kasera alikamatwa jana baada ya polisi kumfuata kutoka Nakuru. Ochieng amekuwa akitumia mitandao ya kijamii kuwalaghai watu huku wakisema kuwa Nabii David Owuor alikuwa amemtuma. Hivi sasa mshukiwa huyo ametembea nchi za Uganda, Tanzania na Zambia ambako amekusanya mamilioni ya pesa. Hata hivyo, Ochieng atapelekwa mjini Nakuru ambako atahukumiwa. Na tukielekea viwanjani ni kuwa mshambulizi wa Gor Mahia Patrick Oboya amerejea tena nchini baada ya kutofaulu katika majaribio na vilabu mbalimbali nchini Vietnam. Oboya aliisaidia klabu ya Gor Mahia kutwaa ubingwa wa ligi kuu nchini msimu uliopita na alisafiri nchi hiyo kufanya majaribio na vilabu vitatu, ila inadaiwa hakufaulu katika shughuli hizo. Oboya ana kandarasi na mabingwa wao wa ligi kuu nchini inayokamilika hivi karibuni, huku uwezekano wa mchezaji huyo kuongezwa muda zaidi na klabu hiyo ukiwa finyu. Na kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina la ziada. Shukran kwa kujiunga nasi. Hadi wakati mwingine, naitwa Dianah Cheruto. Usiku mwema.